Bongo Trendy TV.
Nipo na moja ya watu maarufu kabisa, si mwingine ni Papa Mafido. Nipo naye leo, nitapiga naye story nyingi sana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini pia kuhusiana na vazi lake la leo. Leo katuvalia vazi la Kimasai. Papa, mambo vipi?
Shwari aseni aje mameni.
Mzuka mwingi.
Shwari mameni.
Kuna leo kama kinyonge fulani hivi.
Amna, sio kinyonge, si unajua tumekula kitu cha nyumbani hichi hapa, si unaelewa?
Nini ambacho Okay.
Tumedumisha mila. Ya.
Okay. Hivi niambie siri moja ya Wamasai, labda siri yao nini hasa?
Unajua Masai ni culture ya African. Kwa sababu chimbuko la Masai ni Egypt. Umeelewa? Masai wametokea Egypt ndio wakatawanyika Afrika nzima. Alafu kama unavyojua Egypt kuna mapiramidi, kuna nini, kuna mavitu mengi ambayo watu wengi hawajui. Yaani Masai ndio Mwafrika halisi, yaani Masai ndio mtu pekee yake ambaye anaweza kuwakilisha Afrika kwa kila nchi kwa sababu yeye ndio mwenye Afrika yake. Ya, ndio maana tunadumisha, tunatokea Arusha, tunadumisha, bado tunadumisha mila. Umeelewa? Kwa sababu watu wengine wameshindwa, kuna Masai wengi wameshindwa kudumisha mila. Kwa hiyo sisi bado tuko reality na mila zetu na desturi zetu ya.
Okay, mtu akitokea kwa mara ya kwanza anasema Fido, hebu jielezee we ni mtu aina gani? Unajielezea vipi kwa mtu?
I say mimi ukiniuliza ni mtu wa aina gani, mimi ni mtu ambaye cha kwanza na hofu ya Mungu. Alafu cha pili niko real. Alafu cha tatu sipendi dhuluma, sipendi kumbuguzi mtu, alafu sipendi kumfanya mtu asiwe na furaha. Ya, hivyo ndio vitu ambavyo, kwa sababu hivyo vitu vingine waga ni matokeo, sijui mavazi, sijui manini, achana nayo. Nachoangalia ni nafsi. Kwa hiyo unapotaka kujiongelea inabidi uongelee kwanza nafsi yako, usiongelee sijui jinsi unavyo ya.
Okay, umejielezea vizuri, wewe ni mtu ambaye hupendi dhuluma. Imeshawahi kutokea labda, sababu naamini tunajifunza kutokana na makosa. Ilishawahi kutokea ukamfanyia mtu kitu kikubwa, ningependa kujua ni kitu gani ambacho pia unadhani hautakuja kumfanyia tena labda mtu, na pia hautapenda mtu akufanyia hicho kitu.
Duniani kitu kikubwa kuliko kitu chochote ni upendo. Yaani upendo waga ndio kitu kikubwa duniani, sababu ndio kitu ambacho waga hakiishi. Hata ukilazimisha kiishi utalazimisha tu mbele za watu, lakini kwenye nafsi waga hakitoki. Ya, lakini haya mambo mengine yana expire date, material. Kwa hiyo unaweza ukamfanyia mtu kitu kikubwa baadaye yani ukakuta vile vitu vikawa vipo. Mfano hata kwenye mahusiano, unaweza ukawa na mwanamke ukamjengea nyumba, ni ukiachana naye una feel ile nyumba ni kubwa, mwenzako anamjengea gorofa, lakini ule upendo uliompa hawezi kupata upendo kama ule. Hata kama atapata upendo mwingine kwa mtu mwingine, lakini utaweza kufanana na wa kwako. Ya.
Ni kitu gani ambacho unakijutia kwenye maisha yako?
Kitu ambacho najutia kwenye maisha yangu da, kitu kikubwa ni umaskini. Ya.
Maskini unajutia sana.
Umaskini da, sasa tunakomaa sababu umaskini unadhalilisha brother. Yaani katika kitu kikubwa ambacho mimi najutia kwenye maisha yangu ni kuwa maskini. Ya, japo kwa tunapambana kutoka kwenye umaskini, lakini kuna vitu vinatuumiza, yani mpaka tuje tukae sawa, yese tutakuwa kuna namna. Sababu hata maisha yetu kila siku tunajifunza kutokana na umaskini bro. Umaskini unadhalilisha brother. Sikufiche. Ya.
Niambie, ni unasema umaskini unawadhalilisha. Niambie ni ulishakutokea ukadhalilika, ni kitu gani ambacho kilifanya ukadhalilika kwenye umaskini wako?
Umaskini unakutengeneza unakuwa na matabaka. Kwamba mtu anaweza kuona ufai kwa sababu ni maskini. Lakini ukishakuwa rich, hata ukiwa una akili, ukifanya kitu, ukifanya upumbavu watu watacheka, lakini maskini unaweza ukawa unafanya vitu vyenye akili, lakini sababu ni maskini kisionekane. Na hivyo vitu hata kwetu vinatokea. Kuna vitu kibao sisi tunatoa knowledge kwa vijana, lakini ni 65% ya vijana ndo wanaelewa, lakini bado hatujafika 100% kwa sababu bado hatuna kitu. Lakini light mimi ningekuwa labda na gari na yale material ambao wao wanahisi ndo mafanikio ndo nini, wangekuwa wananisikiliza nini, lakini bado japo kwa tuna vijana ambao tuna inspire wanaishi, tunawapa matumaini kwa sababu sisi tunawapa knowledge ambayo haina malipo. Lakini umaskini brother, achana nao. Umaskini ni kitu kikubwa sana, na ndio maana nawaambiaga vijana kila siku, komaa upate, umaskini unadhalilisha sana. Yeah.
Anyways, baadhi ya watu tumepata kufahamu kupitia mashindano ya BSS kipindi ambacho unaenda Arusha kushiriki, kuna mavazi ambayo ulikuwa unavaa, lakini recently miaka hivi karibuni Fido amebadilika kwa kiasi fulani. Niambie mabadiliko haya yanatokana na nini? Kwa sababu Fido huyu ambaye tulikuwa tunamfahamu kipindi kile sio huyu wa sasa hivi.
Unajua sisi maisha yako hivi. Unajua sisi ndo tunadanganya maisha, lakini maisha hayadanganyi brother. Nikupe tu siri moja ya maisha. Yaani wewe ndo utadanganya maisha, lakini maisha yenyewe hayadanganyi. Watu tuko live na maisha. Kwa hiyo alafu sisi tunaamini leo, matokeo ya leo tunaamini kuliko ya jana. Sababu ya jana tumeshayashinda. Ya leo ni mambo ambayo tunapambana nayo. Umeona kama leo ni better day, leo tuko hapa na Wema Sepetu, tuko hapa amepata shavu hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini jana unaweza kuta ilikuwa so better day, lakini leo better day. Kwa hiyo sisi tunaamini leo kuliko siku yote na kesho. Yeah, yani tunaamini leo kwa sababu leo ndio ilikuwa jana ya leo, na leo kesho ndio itakuwa tena kesho. Kwa hiyo bado tunaamini. Sababu bado sisi ni vijana brother. Wewe usikaseme tu kwamba nikate tamaa au nifanye nini kwa sababu ya life. No, mimi bado ni kijana na ndio maana mimi siku zote naambiaga watu tu respectiane, Kwa sababu umaskini ni changamoto. Ndio maana unatudhalilisha, lakini sio maisha yetu bro. Maisha yetu yapo pale sehemu ambapo tunawaza kila siku. Yaani mimi japokuwa ni maskini, lakini kuna kitu kila siku nawaza kwenye akili bro. Nakipambania. Kwa hiyo one day better day, na ukimtanguliza Mwenyezi Mungu mbele anakufanyia kila kitu nakuwa sawa brother. Yeah.
Moja ya kitu ambacho watu maarufu wamekuwa wakikijutia ni kuhusiana na kuchora tattoo. Wewe una tattoo ya Wema Sepetu na mimi na tattoo nyingine labda ambazo unazo kwenye mwili wako. Ilishafika time ukajutia hiyo tattoo labda ya Wema Sepetu ambayo umechora na hizo nyingine?
75% watu wanaojutia tattoo ni wale walioiga. Tattoo ukichora na mapenzi, yani nafsi yako ikikutuma uchore tattoo, hata ukikaa miaka unaweza ukafa nayo yani, kwa sababu tattoo ni feeling. Achana nao wanaokuja mjini kwa sababu anaitwa Mnyamwezi anaenda anachora, lakini ukichora kitu kwa feeling unaweza kukata miaka 100 nacho. Yeah, huwezi kujutia bro. Lakini feeling yako, nafsi inakuwa ni oji, nafsi haidanganyi bro.
Wewe ni shabiki mkubwa sana wa Wema Sepetu na of course Wema Sepetu hapa katikati kuna maneno yaliongelewa mengi sana ya kumkatisha tamaa hadi yeye mwenyewe alienda kwenye mitandao ya kijamii Insta live akaongea akalia na vitu kama hivyo. Ni kuhusiana Aristote actually kumuongelea vile ambavyo alikuwa anajua. Kama shabiki wa Wema, kipindi kile ambacho maneno haya yanaendelea Wema Sepetu kulia na nini, wewe ulikuwa kwenye situation gani, kitu gani ambacho kilikuja kwenye akili yako?
Yaani unaona kama Yanga inavyofunguaga watu wanasononeka. Ndio hivyo hivyo ukimgusa Wema Sepetu kwa jambo lolote, yaani lazima umenigusa na mimi, kwa sababu naona kwamba wewe mbona unagusa sehemu ambapo ndio furaha yangu, namfanya mtu anahuzunika, lakini mwisho wa siku nakuja kutambua ni life. Unaweza kukuta siku ile ndio ilikuwa hivyo, lakini leo angalia watu tuna happy, tuna furaha. Kwa hiyo kama ukishatambua kwamba kesho nao ni siku bro, utaumia tu leo, lakini kesho nao ni siku nyingine pia ambayo inaweza kufanya wewe ukafanya nini, uka improve brother. Yeah.
Hivi ukisikia mtu anajiita chawa, wewe kwenye tafsiri yako ni kitu gani ambacho kinakujia?
Chawa ni mwanaume goigoi. Yaani ukiwa chawa ina maana wewe ni goigoi, hau meditate, hauna reason, hauna knowledge. Kwa hiyo lazima utakuwa ni mtu ambaye una upungufu wa akili. Sababu brother, ile kitendo wewe kutoka kwenu, yaani wewe umetoka kwenu, umekuja mjini, ukuja kumtegemea mtu, ulikuja kuaso. Sasa kama wewe unaamini kwamba njia ya uchawi inaweza kufanya malengo yako yakatimia bro, unapoteza muda brother. Yeah.
Anyways, nimekuuliza kwa sababu kuna watu ambao wako very proud kujiita machawa, Baba Levo, kuna Aristote, kuna Mwijaku, kuna Hbaba. Nataka nikutajie majina yako moja moja alafu unipe tafsiri ambayo wewe unaijua lakini pia kwa vile ambavyo wewe unawajua. Nataka nianze na Aristote. Unamdescribe vipi huyu?
Unajua kuna machawa na kuna wafanyabiashara. Wafanyabiashara wengi wanatumia jina la uchawa kufanya biashara zao ziende. Baba Levo anajiita chawa, lakini sio uchawa unampa hela. Brother yule ana elimu brother. Yule anajua kuishi. Yaani katika mtu ambaye anajua kuishi na watu, Baba Levo anajua kuishi na watu. Baba Levo hana dharau. Baba Levo ana ile misingi yote ya maisha, lakini ameona kurahisisha maisha yake ajiite chawa. Lakini bro, nisikufiche, uchawa haumpi hela brother. Akili yake ndio inampa hela. Sasa kuna wale machawa kabisa wanaogeuka kuwa paka kunguni, yani wale ambao yani wenyewe bosi asiposema kitu wao hawali. Lakini Baba Levo namuona anapata michongo mingine tofauti hata na ile ambayo anaipata kwa kujiita chawa. Yeah.
Okay. Na huyu Aristote yeye unamdescribe vipi?
Aristote kwa sababu tayari tumeshamweka kwenye, hayuko kwenye maisha yetu kwa sababu ni mtu kashatengeneza uadui, hatuwezi tukamzungumzia. Sisi tunazungumzia watu ambao at least hata kesho tunaweza tukawapata hoji. Yeah.
Mwijaku?
Mwijaku na unaona anafanya kazi bro. Yaani ukishakuwa unafanya kazi huwezi kuwa chawa brother. Umesikia bro? Yaani ukifanya kazi huwezi kuwa chawa bro. Yeah, yaani ukishakuwa unafanya kazi huwezi kuwa chawa. Yeah, kwa sababu unakuwa una hustle.
Hawa kunguni ni wakina nani? Tutolee mfano wa watu wawili labda ambao unahisi hao wamepitiliza sasa.
Makunguni yako mengi hapa town. Unajua makunguni yako mengi sana. Yaani wewe, yaani imagine kuna mtu yani hawezi kuishi bila mtu. Wako wengi hata unawajua, hata yani watu kibao tunawajua. Kwa hiyo inabidi tunaona tu wa bullshit ili maisha yaende. Yeah.
Anyways, la kumalizia labda kama una neno lolote la kuambia huyu ambaye anakutazama sasa hivi? La kumalizia kwa mtu yote ambaye anakutazama sasa hivi anapenda unachokifanya, anafuatilia hustle zako na vitu kama hivi.
Kikubwa inabidi tuwe na matumaini na Mungu, afu tumwamini Mungu na tuamini kesho. Yaani wewe kikubwa amini kesho, kwa sababu mimi kesho, mimi bado na umri mdogo. Kuna mambo matatu wanapenda kuambia watu. Kesho nisipokuwa rich, nitakuwa kiongozi. Nisipokuwa kiongozi, basi nitakuwa msaidizi wa viongozi. Basi nitakuwa mfanyabiashara. Yaani nitakuwa mtu yoyote, lakini kesho sitakuwa kama leo. Kwa hiyo turespektiane ili kesho mimi nikipata nafasi yote hata wewe niweze kukuweka. Tusidharauliane. Yaani mimi nachukia sana dharau, kwa sababu dharau ni Ni upumbavu unawekwa kwenye akili. Yaani dharau sio kitu cha msingi. Ni upumbavu tu unaamua kuweka kwenye akili yako ili umpe mtu mwingine, lakini sio big deal brother. Yeah.
Anyways, asante sana boss.
Ay, shukrani.
Bongo Trendy TV.